Jamani, mbona hiki chumba hakieleweki? Kuna vitu vya ajabu ajabu, vinyago, moto unawaka. Hii michoro ndio hata sielewi. Kumbe ndio maana yule mpenzi wangu alisema nisiingie, au atakuwa mganga alikuwa hataki nijue. Makubwa jongo, mtu unaweza ukaingia sehemu isiyoingilika hivi hivi. Jamani, alafu hii kushoto kwangu mbona kama maiti, ila siyo ya binadamu, maiti ya sanamu. Au itakuwa mme wangu mtalii, mambo ya nje za nchi na mambo ya ndani na ushirikiano wa kimataifa, kaweka mambo ya kumbukumbu. Sasa kwa nini alinikataza nisiingie kwenye hiki chumba? Lakini na mimi kiherehere changu nimejikuta nimezama. Hadi nasikia mafua. Yaani chumba hiki kina harufu ya ajabu. Kwa mganga sio kwa mganga, ubani sio ubani, hudi sio hudi. Bora nitoke zangu, nsije nikatafuta mambo yasiyotafutika. Ila ile mbona kama dhahabu, isije nikawa nalipiga teke fuko la utajiri. Hivi vitu kama vitu vya thamani vinatafutwaga na wazungu, wananunua kwa mabilioni ya hela. Hebu ngoja nijiongeze, nitafakari kidogo kabla ya kutenda. Nini ambacho utakisema ili nikuelewe? Unataka kumaanisha kuwa Chaunabe anakusingizia? Hilo hapana. Kwani hajaona watu wote wa kuwazushia hadi iwe wewe? Binafsi nataka ufafanuzi. Kitu gani kinaendelea kati yako na Mwantumu? Na nakuomba usinifiche, maana najua kila kitu hadi ambavyo hauvijui.
Mke wangu, ina maana umeanza kuyapa nafasi maneno ya watu dhidi ya huba letu? Hivi hujui kuwa binadamu wa husda wakiona wawili wamependana ni lazima watataka kuwatenga, na wakishindwa kwa hila basi watatumia fitna. Mke wangu, watu wanatufitinisha, niamini mimi.
Mimi sihitaji hizo ngojera zako wewe. Nataka kujua ilikuwaje ukaonekana na Mwantumu katika bustani ya wapendanao. Mwanaume malaya sana wewe. Mimi mke wako hujawahi hata kunipeleka katika bustani ya wapendanao, ila Mwantumu umefika naye hapo. Niambie ukweli, nakwambia leo patachafukwa. La sivyo nitafanya kitu watu wanishangae. Mtu kafa duniani na huku nitamuua tena.
Mke wangu, nakupenda, nakupenda leo zaidi ya jana. Wewe ndio mboni za jicho langu, una urembo wa kupendelewa. Sijui niseme nini juu ya huba lako, ila nikiri kuwa penzi lako kwangu ni kama nyota wakati wa kiza, ni kama maji wakati wa kiu, chakula wakati wa njaa. Nakupenda kufa. Kamwe kwa mwingine siwezi kwenda. Nitabaki na wewe daima daima na milele.
Unajua udhaifu wangu kuwa ukiniambia maneno matamu huwa unanilegezaga. Mme wangu, nakwambia mimi nakuamini, lakini naendelea na uchunguzi. Nikija kubaini kama ni ukweli unanichepuka na kuhaidi, nakwambia ukweli, utanijua mimi ni nani. Unajua kabisa sipendi kuchanganywa changanywa. Mali yangu ni yangu, haiwezi kuliwa na mwingine. Hii, jamani, sasa mlango uko wapi? Mlango si ulikuwa pale nilipopita? Mbona naona chumba hakina mlango tena? Makubwa jongo. Mume wangu.
Mume wangu, husband, honey. Jamani, muhabateni wangu uko wapi? Au haunisikii? Kilanga komo kimeniisha jamani. Sasa hapa nitatokaje? Na mlango siuoni. Au na wenge? Jamani, wenyewe wenye nyumba,